Ila twashukuru sana kwa elimu tulopewa. Mtunzi wetu mahiri, baba yetu wawili, aitwa Rashidi Ali, shukrani watoa. Awashukuru walimu walofanya kazi ngumu. Leo tumeshahitimu, mahufadhi tumekuwa. Ameanza Kabasi, tukafatia na sisi. Twamuomba ya Kudusi tuzidi kuendelea. Na wageni waalikwa twashukuru kwa kufika. Ni Mola atawalipa kwa kila yenu hatua. Hapa mwisho tumekoma, yatosha tuliyosema. Na dua tunaisoma, amina kuitikia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na swala na salamu zende kwatu Mwahashimu na swahaba ze kiramu na wote Islamia. Majina yetu kamili ni Ahmadi na Ali. Hongera kwa mafaili waliohifadhi jamia. Twawaaga kwa herini, kalamu twaweka chini. Twaomba samahani kama tumewakosea.
Baada ya kusikiliza shukurani kutoka kwa wanafunzi wetu, tutamkaribisha Ustadh Zamzama. Nafikiri twajua kazi yake, twajua sio?
Eh.
Falyatafadhal mashkura majura.
Weke kiti basi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyosikia, nimepewa nafasi hii kutabaruku kwa hii hafla ya rafiki yangu Ustadh Athmani pamoja na walimu, kwamba kila mwaka huwa unaalika. Kwa hivyo tukihudhuria na sisi huwa utabaruku kuwapongeza kazi yao mzuri na juhudi zao kubwa ambao katika hii madrasa. Kwa hivyo inshallah, kama mmesikia kazi yangu ni nyingi, si mashairi peke yake. Kwa sasa naibu qadhi wa kuozesha watu, na cheti zapatikana ofisini kwangu, msikiti wa Juma, kwa nyuma kuna ofisi yangu pale, utaona imeandikwa Maktabu Naibul Qadhi. Kwa hivyo utaka kuongeza chombo basi tafadhali Ustadh Athmani. Bismillahi ahadi na wasalimu ndugu zangu nyote, Mola nyote mulo maujudi hapa kwa rafiki yangu kumuombea suudi, mimi ni wajibu wangu kumuombea suudi, mimi ni wajibu wangu.
Fundishwa ndani markazi ya Najaba, tumeiona hayani na kufurahi sihaba. Pongezi kwa Athumani kwa kuwafunza tulaba. Pongezi kwa Athumani kwa kuwafunza tulaba. Wanafunzi darasani wameipata elimu, mehifadhi Qurani na jamii ya ulumu, wameifahamu dini na kujua ya muhimu, wameifahamu dini na kujua ya muhimu. Shahada walopokea wengi wamo vibulani, shahada walopokea wengi wamo vibulani. Mola wamtumikia na kuieneza dini, wengi twawashuhudia walio bara na pwani, wengi twawashuhudia walio bara na pwani. Walimu twawapongeza pamoja na wanafunzi, bidii mumeongeza kwenye yenu maamuzi. Awajalie aziza muwe wema viongozi, awajalie aziza muwe wema viongozi. Wazazi kwa yenu hima, wana wako salamani, kwa dhati mumesimama, wala hamukuwakhini. Na leo daraja nzema zimo mwao mikononi, na leo daraja njema zimo mwao mikononi. Kamati yenu adhimu naipigia saluti, kamati yenu adhimu naipigia saluti, japo kuna wa muhimu simuoni kwenye kiti, ni Muhammadi Kasimu merudi kwa Jabaruti, ni Muhammadi Kasimu merudi kwa Jabaruti. Mola atamrahamu umo mwake kaburini, muanga kwake idumu ukiingia lahadini, kesho apate makamu awe na tumwa peponi, kesho apate makamu awe na tumwa peponi. Mwisho ninawaombea ndugu yangu Athumani na walimu zake pia walokuwa darasani, Mola awape hidaya wafaulu duniani.
Shukran. Haya ndio machache ndio yapanga kuwapa hongera walimu na madarasa inshallah. Ikiwa tumeteleza basi ni binadamu. Kwa hivyo kwa hapa nitakomea inshallah, na kukaribisha tena katika ofisi yangu ya Naibul Qadhi inshallah. Shukran.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi Zamzama, nafikiri ametuambia sio? Niliwauliza mwajua kazi yake mkanyamaza, sasa mmejua. Awambia atake kuongeza nafasi iko, lakini mjue mko live hapa. Tayib, baada ya kumaliza haya ni nafasi ya mudiri wa madrasa kutupatia kalima, lakini ametaadhar kulingana na mawqif, isipokuwa twamuomba tu atutolee salamu angalau na sisi tumuone hapa mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyoambiwa na al-akh Ramadhani hapa kwamba kawaida yangu mimi si mzungumzaji, mimi yangu ni salamu na kutoa shukurani kwenu wote waliofika. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri inshallah. Barakallahu fikum.
Naam, ni kwa kifupi sana kabla ya kuwakaribisha wageni wetu watupe faida kulingana na walioyaona, na kama kuna la kuongezwa, kama kuna la kubadilishwa, wao watareflect inshallah. Ni kalima kuhusu madrasa. Madrasa ni kama tulivyoiona leo, tumeona watoto wa tahfidhi, lakini hapa kuna qismu taalim, kuna na qismu tahfidhi. Madrasa kwa sasa ni rasmi ya tahfidhi al-Quran, lakini imeonekana kuna dharura ya baadhi ya masomo watoto kujifunza, kama lugha ya Kiarabu ndio wataweza kuifahamu Qur'an, na pia vile vile fiqhi wanahitaji ibada na akhlaq, ambao tuambiwa innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum qad dhahabu. Umma kuwa hai ni wewe na akhlaq, ikiwa akhlaq imepotea na wao watakuwa hawapo. Kwa hiyo kuna masomo ambayo watoto huwa wanasomeshwa na ikiwemo English pia, kwa sababu kwa ulimwengu wa sasa kuna umuhimu wa mtu kujua lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo pia vile vile kuna klasi ambayo inasomesha lugha ya Kiingereza hapa. Ndio tumeona katika istiradhati zilizofanywa hapa watoto wametumia lugha tatu, sio ya Kiswahili, ya Kiarabu na ya Kiingereza, na ndizo lugha ambazo zinatumika hapa madrasa katika kufunzwa watoto. Tayib, katika nidhamu ya masomo kuna watoto ambao wako full time hapa, yani wakiingia saa 1:30 wanaendelea na masomo mpaka 5:30, kisha wanapewa break wapumzike. Baada ya lunch na kuswali wanarejea tena saa 8 mpaka 10:30 kwa ajili ya kuswali alasiri na kujipumzisha kidogo, alafu wanarejea tena saa 12 mpaka baada salati. Hiyo ndio nidhamu ambayo inaendelea kwa masomo kwa wale watoto ambao wako full time hapa. Kisha kuna na watoto wa skuli ambao hawa tunawaita ni wa part time. Hawa wanakuja katika ule muda ambao hawana shule. Ikiwa shule itasomeshwa alfajiri mpaka magharibi, ina maana hatutowapata kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Lakini ikiwa itasomeshwa asubuhi mpaka saa 6, ina maana saa 8 tutawapata. Hawa wanaitwa ni wa part time, ambao hawa wa mashule sana sana wanaingia saa 12 mpaka ile ya saa 2, huwa wanapata zile klasi za jioni. Na katika kuwapokea watoto ni kuanzia umri wa miaka, yani watoto wa nasari miaka 3, 4, 5 hivyo. Sasa watoto ambao ni wa shule wa nasari twapokea nasari mpaka darasa la kwanza, la pili na la tatu hapo. Lakini baada ya hapo msituletee mtoto wa darasa la 4 na kuendelea, kwa sababu muda wake wa kudumu madrasa itakuwa kidogo. Manake darasa la 4, darasa la 5, mpango ni wa CBC, Akifika darasa la 6 hatumuoni, takuwa tuna nini? Ile bidii tulianza kwa kasi, watatuvunja moyo njiani. Kwa hiyo ikiwa ameanza nasari kidogo, tutakuwa tuko na time na yeye yule mtoto. Kwa hiyo ni kuanzia miaka 3 mpaka na kuendelea, na sana ikiwa ni watoto wa shule tupokee wenye umri mdogo, ama wale ambao ni wa full time. Ikiwa utatuletea mtoto darasa la 4 lakini atakuwa ni wa hapa, sio shule tena, tutaweza kumpokea. Nafikiri mpaka hapa tumefahamiana. Hii ndio mpangilio wa madrasa, na mengine mengi nafikiri tutaelezwa hapa. Tuko na Sheikh Salim ambaye yeye ni mzee wetu, na nikimkumbuka Sheikh Salim huwa namkumbuka almarhumu Haji Qasim, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Na mimi huwa hutaja siku zote kwa kuwa huyu mzee ameanzisha hili jambo kwa ikhlas. Lolote lililoanza na ikhlas, Mwenyezi Mungu hulitia taufiki. Lakini ikiwa mtu ameanzisha kwa malengo yake mengine, basi inamal a'malu binniyati. Kwa hiyo tutawakaribisha wageni wetu. Si heshima kuwapangia wakati, lakini nawaomba wazingatie wakati. Ingekuwa ningeambiwa niwapangie wakati, basi ningewapa dakika 5 5, lakini zaidi wao watazingatia. Asema siku moja alikaribishwa Sheikhul Azhar, kulikuwa kuna conference mahali, yeye akachelewa kufika, lakini alipofika ambiwa, Sheikh, twakuomba utuambie maneno mawili peke yake ambayo yataleta faida katika hii jamii. Najua alisema nini? Asema Muislamu atakikana ajikaze na hayo mambo mawili, kalimatu tauhid na tauhidul kalima. Kwa hiyo anatuambia ikiwa mtu ana ujumbe dakika kidogo za mtosha, lakini kama hana ujumbe kama Ustadh Ramadhani, basi atabakia kumangamanga angani. Kwa hiyo tuwakaribisha Sheikh Salim ambaye yeye ndio mzee wetu hapa, na pia vile vile tuna Ustadh Gabo. Ikiwa tumetaja mudiri wa Najaba, basi yeye ndio mudiri wa kwanza wa Najaba. Kwa hiyo inshallah kuna mengi atatupa na zaidi atatupa mwongozo, lakini tuwaomba kwa unyenyekevu wazingatie wakati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Ma'ashara al-hadirin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ala ni'matillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Nimesimama kwa uzito mkubwa kwa sababu makamu haya kama tulivyosikia katika mwisho ya ushairi tuliotolewa yametupeleka mbali sana. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu awala amrahamu mzee wetu, amlaze mahali pema, aijalie kaburi yake raudhatan min riyadil janna, na ajalie kila kheri inayopatikana katika taasisi hii iwe ni katika hasanati zake, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia man dalla ala khairi kafaili. Kwa hivyo sisi tufuata nyayo za mzee wetu, sahibi yetu ambaye tulishikana sana katika kufanya taasisi ya jengo hili na akitusukuma sana. Saa nyingine tulikuwa wavivu, lakini akitusukuma sana. Mimi kwa sababu ya kuchunga wakati nataka kuzungumza neno moja katika mashairi au mazungumzo yaliyozungumziwa na watoto wadogo waliokuja kutupa sisi wazazi nasaha. Hakika nimenakili maneno yale, hayo ndiyo yanayotupatia sisi wazazi katika wakati al-hadhir kutofaulu katika maisha yetu na maisha ya watoto wetu. Mzazi yoyote lazima Awe na wakati katika kumwangalia mtoto wake. Lazima atenge wakati vyovyote atakavyokuwa. Ukikosa kutenga wakati kwa watoto wako, basi kama walivyosema watoto watatafuta watu wa kutenga wakati na wao. Na wallahi katika asri hii hakuna watu watakosekana kuwapatia wakati watoto wa watu wengine. Wamejaa sana, wako wengi sana, lakini kule kuwatolea wakati wao ni kuvuruga maisha yao. Kwa hivyo, kwa hisani zetu, wasia huu waliotupa watoto katika mazungumzo yao wa mwisho, wale wadogo, tutenge wakati kwa watoto wetu. Bila hivyo basi tutakuja kujuta. Jambo lingine nataka kuwapongeza wajukuu zangu. Na watizama hapa, naleta taswira ya mjukuu wangu alikuwa yuko hapa, lakini kwa bahati mbaya akawa transferred kaguria Mombasa, sasa ameguria Nairobi, lakini pia yeye anaendelea na tahfidh Qur'an. Ustadh Athman, mjukuu wangu kule Mombasa alivyokwenda tukamtia katika tahfidh Qur'an, kitu alichokipenda kutoka kwa mjukuu wangu ni makhariji ya usoma wake wa Qur'an. Na hata Nairobi sahihi pia hilo ndilo saka anasomesha au anasoma, hajamaliza wala hajakuwa juzu nyingi, lakini katika hafalati zao wanampa yeye nafasi kusoma Qur'ani kwa sababu ya makhariji yake aliyoyapata katika madrasa hii. Jazakallah khair. Kwa hivyo hapa watoto wanasoma, tumeshuhudia, wala hatuna haja ya kutia taaliki nyingi, kwa sababu kila tukiyasema mengi tuweza kuyaharibu. Kwa hivyo nawaomba wazazi, hili jambo limeasisiwa kwa sababu yetu sisi wazazi, tulete watoto wetu. Tukikosa kuleta watoto wetu, wale walioasisi jambo hili watakuwa wametoka katika majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Watasema sisi tuliwawekea taasisi na tuliweka nafasi ya kufundisha watoto Qur'an, lakini wazee wenyewe hawakuleta watoto wao. Kwa hivyo lawama tutakwenda kujibu sisi ambao hatukuleta watoto wetu kusoma Qur'an. Na hakika hakuna jambo ambalo kwamba litawasaidia hawa watoto kukua katika wakati hadhir ulioko sasa kwa ajili ya kujenga tarbia zao na akhlaq kama Qur'an. Ikiwa mtoto atasoma Qur'ani na atahifadhi vizuri na atalelewa katika maisha ya Qur'an, basi huyo mtoto 100% wala shaka atafaulu katika mambo yake mengine yote ya kidunia. Kwa hivyo tusione uvivu wa kuleta watoto wetu kusoma Qur'an, wala tusione ni majukumu mazito. Watoto hawa wataka wapewe malezi haya ya Qur'an. Na wazazi walio watoto hawa ambao wamemaliza, jukumu lenu ni kuwadhibiti katika kuendelea kusoma Qur'an, kwa sababu Qur'ani, Mtume sasa mtokea katika hadithi, wakati wewe utakapoiata Qur'ani na Qur'ani itakuacha. Kwa hivyo msiwawache. Nimefurahi kuona wale waliomaliza bado wanajinasibisha na madrasa, wanakuwa na wakati kuja kusomesha na kusaidia wenzi wao. Kwa hivyo na hawa wadogo bado shaona na mazingira kama walivyosema katika maonyesho yao hawa, kuwa kuna vishawishi vingi vya kuwaharibu watoto, yakiwemo simu, mambo ya Instagram tumeelezwa, mambo ya internet tumeelezwa, na mara nyingi wazazi wakitaka watoke katika kukerwa na watoto wao huwawashia TV ama huwatia simu wakaangalia yale wataka kuangalia. Kwa hivyo hii ni onyo, Wazazi waliomaliza, watoto wao waliomaliza hapa, basi endeleeni, ikiwa mnataka kuwaachia vya kutizama na vya kusoma, muachie Qur'ani watizame na muachie Qur'ani waisome, ili Qur'ani iwe bado iko katika mishipa yao na wakati wao wote. Hakuna kitu kizuri katika ulimwengu kama mtu kuweza kuutumia wakati wake katika hali nzuri. Akhiran, nimalizie maneno yangu, kuna jambo ambalo kwamba nataka kuwapa indhari, liko nje ya maudhui haya, lakini nataka sote tutanabah, tuone umuhimu wa kuwaleta watoto wetu katika masomo yetu ya madrasa. Tusomesha mambo ya CBC. Juzi kumetoka mitihani na matokeo ya mitihani. Matokeo ya mitihani yanapotoka sasa, yanatoka katika sehemu tatu. Watoto wanagawanywa katika sehemu tatu: sehemu ya art and craft, sehemu ya STEM na sehemu ya music na sports. Sehemu ya sports na music. Watoto wetu wengi, malasaf shadid, wengi wamesukumwa katika choice, kwa sababu wao ndio wanaochagua kwa sababu ya maksi zao kwenye sports na music, ati talent. Huku kwenye science hakuna au kidogo sana, hasa watoto wanaotoka katika shule zetu. Haya mambo lazima tutanabaha, na haya yamekuja kusudi katika utafiti wangu mchache, au moja katika mambo kama nimeweza kuyabahathi. Tulipopewa nafasi watoto wetu kusoma masomo ya science, leo ukienda katika mahospitali mengi utakuta watoto wetu madaktari wameshtuka, wakaona hawa sasa, yani sisi tukiona hawa ni hawa na ni Waislamu, wamefungua macho. Hivi tutafute njia ya kuwabana. Hii ndio njia moja ambayo itatumika na inatumika. Watoto wetu wasipopelekwa katika sehemu ya kusoma masomo ya science, basi maal asaf shadid tutakuwa hatuna wasomi. Sisi kwenye sports hatuko, tutacheza mpira, tutakwenda mbio, tukishindana na wabara wa kwenda mbio, sisi hatufiki popote. Kwa hivyo hatutaingia hata katika wale the best, wale wanaokwenda mbio. Kwa hivyo nataka tutahadhari, na katika tahadhari hii tuwape watoto wetu dini, masomo yetu ya dini kwa nguvu zaidi, ili aweze kuwasaidia katika kuwafanya mahodari zaidi, ili waweze kuingia katika haya masomo ya science, kwa sababu mtoto akisoma Qur'ani vizuri na akahifadhi vizuri, hakuna somo lingine lolote laweza kumshinda kusoma. Kwa haya machache, kwa sababu ya kuchunga wakati na nimeambiwa tuangalie wakati, nawashukuru nyinyi nyote kwa hudhuri zenu, japo si kuambiwa niwashukuru, lakini imani yangu kama muasisi wa jengo hili na mzee na wale tuliokuwa nao na mpaka leo nashukuru. Basi napenda na mimi kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa hudhuri zenu, kwa sababu hudhuri zenu ndio zimeweza kung'arisha na kuwapa hawa wanafunzi watoto wetu raghba ya kuweza kuendelea katika haya walionayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba tutasikia mazuri na kuyafuata. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyoka, njia ya watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameneemesha, wala sio wale waliokasirikia wala wale waliopotea. Allah awaongoze watoto wetu, alete ithbati katika nyoyo zao, azidumishe Qur'ani katika nyoyo zao, na sisi pia atupe nuru za Qur'ani kwa sababu ya kuwasimamia watoto wetu katika kusoma Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwu minkum. Nafikiri
Naam. Tayib, hapa tuko na mudiri watatu. Kuna Ustadh Gambo ambaye alikuwa mudiri wa Najaba, kuna Sheikh Saleh ambaye ni mudiri wa Markazul Husna, na tuna Ustadh Aktham ambaye ni mudiri wa Madrasatu Daril Arqam. Ustadh Gambo ametaadhar, kwa hiyo baki ya Ustadh Saleh na Ustadh Aktham watachaguana. Sema atasoma dua mwisho.
Assalamu alaikum Wabarakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaa ad-dinu gharibun wa sayaudu gharibun kama badaa tuba lilghuraba. Mtume alayhi salatu wasalam alikaa na maswahaba kuona uzito wa dini, wanaosilimu, wanavyoteswa na wanavyopata tabu. Akawaambia, kama mnavyoona hii ni dini imeingia kwa tabu na shida, itakuja zama Waislamu waikimbie dini, dini ibaki kuwa yatima. Lakini shangwe na furaha ni kwa wale wenye kuishika dini wakati watu watakuwa wameikimbia dini. Naam, nazo hizi ndio zama. Leo mimi furaha kubwa na hongera kubwa na wapatia wazazi, sababu dini sahihi imeachwa. Mimi ni mwalimu wa boarding, kuona watoto wanavyotupatia tabu, lakini kuwaona nyinyi wazazi mmeweza kusimama imara mpaka watoto wenu kuweza kuhifadhi juzu 30. Sisi pengine huwa madrasa yetu ni ya taalimu, juzu zetu ni 3 ni 4, lakini hizo mbio tunaopelekana ni mbio kubwa. Lakini kuona watoto wa mjini wana madrasa, wana skuli, lakini wazazi wakasimama mpaka watoto wakahifadhi, bila shaka nyinyi wazazi mmepata dua ya Mtume kusema kwamba furaha ni wa wale ambao kwamba watasimama. Nawaombea Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu awahifadhi kama mulivyo nyinyi mmesimama na watoto wenu. Ile hadithi ya Mtume iliyosema siku ya Kiyama kwamba Qur'ani itawashufaia waliohifadhi, basi Qur'ani siku ya Kiyama iwashufaie nyinyi wazazi pamoja na watoto, muwe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watoto wakisoma Qur'ani mbele za Mtume na nyinyi mkiwa mbele. Lingine ni walimu kwa kazi kubwa. Wajua, kusema kweli, mimi ni mmoja katika wale watu wa kutunga wakati, wale ambao kwamba tuko na wao, tuko karibu na wao, kama kina Sheikh Muhsin wanafahamu. Kama kuna mtu anapenda kutunga wakati ni mimi, na ukisha kusema tutungeni wakati bila kutaja time huwa ushanitatiza. Lakini mimi sina makubwa nitasema, isipokuwa walimu na wapatia hongera. Hawa walimu ikiongozwa na Ustadh Athmani, urafiki wetu ni mkubwa. Sisi kila mwaka tuna musabaka tufanya, na hawa walimu wa hii madrasa ndio majaji wetu. Kwa hivyo hawa ni walimu wa hapa, pia ni walimu wa kwetu markaz. Mtoto mmetajiwa Abbas, hata nasikia Ustadh Ramadhani anamtaja, bila shaka wanania kumregesha hapa, na sisi tuwafanya njia abakie kwetu, sijui itakuwa namna gani. Maanake alhamdulillah ni kijana ambaye kwamba amesoma na ana adabu kiasi cha kwamba walimu wote kila mmoja amlilie awe karibu na yeye. Hii ni furaha kwa wazazi. Kwa hivyo mimi nawaambia walimu, jaza yenu kwa Mwenyezi Mungu, na kama tulivyoshirikiana hapa, basi inshallah tushirikiane tena mpaka yaumul qiyama ili tupate kuwa pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naona hapa tuko na Sheikh Zaid Bashir, wakaribisha inshallah Sheikh Zaid Bashir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفعنا يوم الله، وأشهد أن محمدا ابن عبد الله الذي يقول عنه جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يقول جل وعلا: الرحمن علم القرآن. Ndugu zangu katika imani, yoyote yule pahali popote alipo, kwa kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ila yaumul qiyama, ukimuona mtu yoyote yuwasoma Qur'an, Jua kuwa aliyemfundisha Qur'an ni Ar-Rahman. Allah asema Ar-Rahman, mwingi wa rehma, allama al-Qur'an, yeye ndio aliyefundisha Qur'an. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliteremshwa Jibril akamfundisha. Mimi na wewe Jalla Mwenyezi Mungu amejalia asatidha hawa wanasomesha daima. Usisahau Qur'an. Mashekhe wametuambia mambo mawili ambayo sasa yametatiza binadamu, Al-Qur'an waljawal, na hii mobile. Kumbuka Al-Qur'an yasbiquka ila al-qabri, unapokufa Qur'an inatangulia kukusubiri. Walhatifu aljawal, hii mobile ndio kitu cha kwanza kinachochukuliwa kwako. Namaliza na kisa kifuatacho. Kuna bwana i'tiqadi yake kuwa hakuna Mungu, hakuna dini, hakuna, na yeye ni driver. Hichi kisa kimetokea United States of America. Yeye ni katika wale drivers wa hizi big trucks, yale malori makubwa. Mtu kama yule kabla hajapewa lile gari lazima apelekwe training, kwa sababu yeye yuwasafiri city to city. Aweza kutoka hapa akaenda Kisumu, akitoka Kisumu akaenda Kampala nini. Sasa hubidi lazima afundishwe habari ya lile gari, ukitokewa na kitu aweze kujisaidia. Anapeleka na ana toolbox. Siku hiyo huyu bwana ambaye haamini Mungu wala haamini dini, yuko katika safari, amefika kijiji kidogo, mara gari limeanza kuzimazima, mara likazima kabisa. Akawa ametoka nje ya barabara, lakini baadhi yale matai mawili yako barabarani. Akatoka akapanda juu ya ile gari kujaribu kuitengeza. Kidogo kumekuja gari mbovu mbovu hivi ikasimama, akateremka mzee. Hapa nakuomba umfikirie huyu mzee, kumbuka nazungumza nini. Akateremka mzee kwenye ile gari, akaja akamuuliza huyu bwana, what's wrong my son, kuna nini? Yule kijana barobaro ambaye haamini Mungu wala haamini dini, akiangalia ona kizee hichi atanifanyia nini? Akamwambia hakuna kitu hii gari. Akamwambia hapana, teremka nibebe mimi. Akabebwa yule mzee, amwambia nipe spana namba kadhaa. Gari likawaka. Yule driver akaona ajabu sana, kizee hichi eh? Akamuuliza, who are you? Hapa nakuomba uniazime masikio, we nani kizee wewe? Akamwambia mimi na marafiki zangu wanne, yani sisi watu watano ndio tulioiunda hii engine ya Ford. Yule kijana alivyomdharau, amwambia mimi yule mzee na wenzangu, sisi ndio tulioiunda hii Ford engine. Ni aibu kwangu kuona gari kama hii imesimama barabarani. Akamteremsha, akamteremsha. Huyu bwana ambaye haamini Mungu, haamini dini, akakaa kwenye gari akawa anajiuliza, ikiwa mzee huyu yuaijua gari namna hii, fahunaka alkhaliq, yuko muumba. Akaanza kusoma soma habari ya dini kadhaa kadhaa, hakuamini. Mwisho akataka kujua habari ya Uislamu. Alipopewa Qur'ani ambao watoto wetu wameihifadhi, alipofungua Suratul Fatiha akauliza, hii ndio sura ya kwanza? Akaambiwa hapana. Akifungua peji kadhaa, aambiwa hapana, kuna sura iko karibu na mwisho huko. Akifunguliwa ile sura ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Alipokwenda kuisoma akaamini kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawezi kuyasema maneno haya. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insan ma lam ya'lam. Yalimwathiri yakamfanya yeye asilimu. Mwishowe Watoto wetu, wazazi, mimi niko katika dini, twamalizia na kauli ya Allah inayosema kila mmoja wetu anaogopa kushtakiwa, na kila anayemshtaki akiwa ni mtu mkubwa waogopa zaidi. Ukipigiwa simu atakana polisi waanza kutetemeka, ukiambiwa atakana ofisi ya president utaogopa zaidi. Waonaje ikiwa siku ya Kiyama utakuja kushtakiwa na Rasulullah? Mswalieni Rasulullah. Mwenyezi Mungu asema, waqala rasul inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Rasulullah atasimama atalia. Waqala rasul ya rabbi, atalia mbele ya Allah, inna qaumi, hakika hawa watu wangu wameifanya hichi Qur'ani ni kitu ambacho wamekihama. Tusiwe katika hao. Tumwomba Allah jalla jalalu kama alivyotukusanya pahala patukufu kama hapa, atukusanye katika jannati zake. Tumwomba Allah jalla jalalu kwa baadhi yetu ambao pengine tumesahau kuirudia Qur'ani, iwe kuanzia leo tutakuwa tukisoma Qur'ani. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Assalamu alaykum.
Tayib, Sheikh Zaid ametutolea kisa cha mzee, na yeye pia tukimwangalia ni mzee, lakini usimuone ni mzee kama mzee, hiyo ni dokta. Ukivuta nyuma huko Malindi kulikuwa hakuchinjwi mnyama bila yeye kumkagua. Nafikiri tumeelewa, ni veterinary officer. Kwa hiyo si mtu mdogo naye, kama yule aliotengeneza gari kule. Hapa tuko na ndugu yetu ambaye mara nyingi apenda kujifita, lakini leo tutamtoa hadharani. Babake Salim Ibn Mas'ud, tukukaribisha, tafadhali tupe dakika 5 zako. Yeye ni mufakir Islami, kwa hiyo inshallah karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Nafikiri mengi yamezungumzwa na hatuna haja ya kuongeza zaidi. Nimekwambia ukiongeza ndio waharibu. Yale yaliyozungumzwa yatosheleza. Lakini mimi ni kuwahimiza ndugu zangu wazazi, kama tulivyoambiwa umuhimu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na bidii nacho, tujitolee katika kuwalea watoto wetu kuwa na malezi ya Qur'anul Karim, kwa sababu moja katika faida ambayo mzazi atakuja kuipata kesho siku ya Kiyama ni yule mtoto wake kumvisha taji. Waonaje siku ya Kiyama mtoto akawa ni mwenye kukuvisha taji, tena si taji hili la dunia, taji ambalo kwamba ni tukufu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, mtoto huyu atakushufaisha, atakushufaisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi jua siku ya Kiyama watoto hawa watakuwa wamepasi kuingia katika janna, lakini wakiangalia hawaoni wazee wao, watasita kuingia katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aulize, mbona kuna jamu? Hawa watu watakana waingie peponi, mbona wako hapa hawaingii katika pepo? Wale watoto waseme, sisi hatuwezi kuingia katika pepo wakati wazazi wetu hatuwaoni katika janna. Kwa hivyo mpaka wao waingie peponi na sisi ndio tuingie. Ikiwa wazazi wetu hatuwaoni ndani ya pepo, sisi hatuwezi kuingia. Ya Allah, wajalie wazee wetu kwa rehema zao na kwa usimamizi wao juu yetu duniani, waingie katika pepo wao kwanza, kisha sisi ndio tuingie katika janna kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamrishe wazazi wa watoto wale ambao kwamba wameshufaiwa na watoto wao waingie katika janna, ndio watoto wao waingie pamoja na wazazi wao. Kwa hivyo angalia fadhila kubwa kama hii ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala Anawapatia wazazi walio na hima na watoto wao katika tarbia ya Uislamu, na miongoni mwao kuwafundisha kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Al-Quran Al-Karim. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla wattabi'una ahsana. Allahumma nawwir qulubana bil-Quran wa zayyin aqdamana bil-Quran wadkhilna al-jannata bil-Quran. Allahumma ij'al al-Qur'ana fi dunya qarina wa fi al-qabri mu'nisa wa ala sirati nura wa fi al-jannati rafiqa wa min an-nari sitran wa hijaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa minkum.
Naam, imefika nafasi ya ustadhi. Kwa hiyo tukuomba mifadhili, kabla ya kutia dua utupe angalau moja mbili. Na katika kutia dua kwako pia kuna mzee wetu Hakim kidogo ni mgonjwa hospitali, ameomba dua, kwa hiyo tusimsahau inshallah. Hakim Batesi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaambiwa tuchunge wakati. Sheikh Salim amechunga, Sheikh Dad pale amechunga, Ustadhi amechunga, na bwana aliondoka sasa amechunga. Zilizobakia nchenga, hakuna tena kuchunga sasa. Maanake kuchunga kumechunga mpaka zinkwisha sasa, zilizobakia nchenga. Sasa bakia naona hii kazi cha kuchunga hakuna tena. Mimi wallahi naomba dua kwenu, namwelezea Ustadh Salim matatizo ambayo yapo mjini kwetu. Kijiji kilichobakia sasa chaitwa Jomvu, ndio kijiji cha Waswahili na Waislamu watupu. Tumekuja vamiwa Methodist, wametuchukulia ardhi eka 156. Sasa sisi tumekuwa kama vile Mtume alivyokuwa katika Khandak Madina, na sisi tumfanywa vile. Mudiri wa hapa hupenda mimi nitoe historia kama anavyojua na historia wa kule kwetu. Hiyo ardhi tuitetea kihistoria, maana wale wameivamia. Details zote zilikuwa kwenye simu ambazo natetea ardhi ile, ndio simu yangu juzi impotea kwa mkia jana. Details zote zimomo, lakini kwa uzuri alhamdulillah tumetetea, imefikia mahala sasa kwamba kaunti ya Mombasa imeambiwa waite hawa wa Catholic, Methodist na hii Jomvu community wapatie makao, kwa sababu wameshindwa kuthibitisha kwamba Methodist ni yao ile ardhi. So naacha kikao chaendelea huko Jomvu hii sasa. Lau hii hafla ingekuwa ya babangu Muhammad Kombo bin Makfuni bin Mwidadi, ningemwambia siji, lakini naona kama nitamdhulumu Muhammad Kasim.
Afwan, ustadh tangu tamasha hili hawezi, hana moyo, kwa sababu Muhammad Kazim ni mzee wake, ndiye aliyemwita hapa akamsimamia kwa mambo mengi, tarehe kubwa. Kwa hivyo akifika hapo hawezi tena kujizuia, lakini kwa subra zake. Haya masala anayozungumza ni masala mazito, yataka dua, kwa sababu Wakristo sasa hivi wamekusanyika kujaribu kuwadhidi Waislamu, na hii utaona ndio silsila inayoendelea. Kama tutasoma magazeti, tutasikiza habari katika nchi zetu jirani na huku kwetu katika masala yetu ya siasa. Malasaf, wale viongozi wetu katika sisi, baadhi ya wale wakubwa, yani tukisema viongozi wa kisiasa, wao washirikiana na wale maadui zetu, naudhu billahi min dhalik. Tumwombe Mwenyezi Mungu amtie fahamu huyo kiongozi MP wa area hiyo, arudi aungane na jamaa zake wa Kiislamu katika kuitetea hiyo ardhi, irudi katika mikono yao watu wa Jomvu inshallah. Na mimi sina ndimi au ulimi wa kuomba dua kama alivyokuwa amepewa ndugu yangu ustadh. Kwa hivyo mimi nitamrudishia yeye atoe dua tu, kwa sababu dua ambayo kwamba ataitoa itakuwa inatoka katikati ya moyo wake, na inshallah itakuwa ni kabuli katika haya inshallah. Ustadh, ala dua, omba dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaib dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafatil muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya alima sirra minna la tahtak sitra anna wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Tumwingize mzee wetu, tuliambiwa ni mgonjwa, ataka dua. Kwa hivyo tutaomba dua hii pia kumwombea Mwenyezi Mungu ampe shifaa, amtolee dawa, na sisi sote atupe shifaa. Allahumma rabban nas idhhab bas ashfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifauka yughadiru saqaman wala alama. Allahumma rabban nas idhhab bas ashfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifauka yughadiru saqaman wala alama. Allahumma shif amradana wa amrad almuslimina amma. Allahumma tuf bina fima bihi almaqadir وهون علينا يا رب كل عسير، وهون علينا رب كل عسير، والعسير عليك عسير، إنك على ذلك قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها سعاد إلا قضيتها ويسرتها لنا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وجميع المسلمين من النار. اللهم اغفر لحينا من آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وعماتنا وأعمامنا وخالاتنا وأخواتنا وأصدقائنا ومعلمينا ومشايخنا وذي الحقوق علينا وجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولهم يا رب العالمين، واحفظنا واحفظهم يا رب العالمين، انصرنا وانصرهم يا رب العالمين، واهدنا واهدهم إلى صراطك المستقيم إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربي يسر ولا تعسر عوناك يا معين. ربي يسر ولا تعسر عوناك يا معين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحان.
Na tutaomba tufanye subra, kutaadhiniwa, tutaswali hapa hapa na mengine pia taendelea hapa hapa. Sheikh Abdul Malik, kalimatu shukri ni yako, tafadhali. Kama mtu anataka kuchukua udhu ni chini pale, kushuka ngazini kuna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina usemi zaidi ya mashekhe wetu ahla dhikri wameweza kutufungia. Ustadh Gambo amesema hata zile chenga pia sijabakia. Kwa hivyo na mimi sina lolote zaidi hapo, ila tu kuombea wazazi dua ya kuweza kuwa na moyo wa kuendeleza wanafunzi wao waendeleze madrasa kama hii. Ni kazi nzito sana kuweza kulea mtoto wa mtu ambaye si mtoto wako kwa masaa 12 kwa siku. Kwa hivyo maustadhi wetu wana deserve a big thanks, yani ni kitu ambacho huwezi kuifananisha. Wallahi hata ile pesa mnaolipa haina thamani. Na wewe mfano tu mzazi wa kiume, tukupatie leave kwa kazi, tukwambie leo wewe kaa nyumbani na mtoto wako, mbebe masaa 4 tu, utasema mkono umeshika ganzi, akili imechoka. Sasa tafakari, mwalimu kama yule anaweza kuhakikisha mtoto wako anapata ilmu ya Qur'an kwa ufasaha na daraja tofauti kabisa. Madaris ziko nyingi, Lakini katika madaris ambazo unaweza kusema labda ni top 5 ni ngumu sana. Mtoto kama huyu anaweza kuhifadhi Qur'ani nzima kwa ustadhi kama yule amepitia changamoto kiasi gani? Tangu wakati hawezi nadhar mpaka sasa amekuwa ni hafidhul Qur'an. Hakuna kitu utachokumlipa mzazi kama yule ila dua. Support psychological. Usimtukane ustadhi kama yule unapokuja kufokea maneno kwa ustadhi kama yule, itakuwa ni dhulma sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuuliza kwa hayo yote. Wacha wewe hukusoma Qur'an kama mzazi, yule mtoto wako wakati wafundishwa, wewe ulifanya nini kumsaidia kuweka ile akili yake ijae Qur'an? Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana. Mimi nasaha yangu miaka yote, si alim, sijasoma Azhar wala wapi, lakini nasaha yangu ni wazazi wenzangu, tushikane na maustadhi kama tuweze kuendeleza. Mwaka jana hatukuwa na mahali kama hii, mashallah leo tuko nayo. Mwenyezi Mungu aendeleze zaidi, tupate zaidi na zaidi sababu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La pili ambalo nitahimiza ni kando na Qur'an ni as-swala. Tunafeli sisi, na kadri umri unavyosonga tunawapata wazazi wameshindwa kuweza kueleza watoto wao kuhusu swala. Tukiangalia mitaani, tukiangalia majirani, mwadhini unaadhiniwa, mtoto amevaa bukta yake, jezi yake ya mpira, anacheza mpira. Ukimwambia nenda msikitini, anakwambia inshallah na. Sasa ilikuwa inshallah ni singizio kutoka kwa mtoto kama yule kuambia mimi naja msikitini na haji msikitini. Kumbuka hakuna ibada ambayo itakutoa kwenye dini isipokuwa swala. Alfarqu bainana wa bainakum as-swala. Ikiwa hatuna swala, hatuna dini. Kwa hivyo swala ni nguzo. Naombeni wazazi wenzangu, tushikimane, watoto wetu waende msikitini. Fajri msikitini watu ni wa kuhesabu, watu 7, watu 8. Msikiti zimejaa. Wallahi swafu hazijai msikitini, sababu tumeshindwa kumwinua mtoto kama yule kumwamkia Mola wake. Akiwa mkubwa atabakia kuwa tariku swala venye wewe huko. Kizazi kitaendelea hivyo na hivyo. Sasa utachagua min alfaizin min alkhasirin, wewe mwenyewe utachagua njia yako, sababu vita ambavyo tuko navyo sahihi ni watoto hawaswali. Najaba ikishafungwa basi Qur'an imefungwa pia na sala pia zimekunjwa, miswala zimekuwa kando. Masajid milango tunawaachia wenye kuswalisha na wenye kufagia misikiti ndio wanakuwa sasa wenyeji wa msikiti, lakini hatuko hapo. Kwa hivyo nasaha kwenu wazazi wenzangu, nikianza na nafsi yangu nikiendelea kwa nafsi zenu, hakuna kitu kama swala. Bila swala amna dunia, akhera pia tukienda kwenye hisabu tutajua mahali tutakwenda. Huwezi kuingia janna kama huna swala, sababu utakuwa umejitoa kwenye dini. Na Allah ametoa ahadi kuwa mtu ambaye hana dini ya Kiislamu hana janna. Kwa hivyo ikiwa wewe umeacha swala, umetengana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maisha mafupi sana. Wangapi tunasikia sahihi kwenye mitandao, ghafla mtu ameingia live sahihi, sababu sahihi tukienda kusema ukweli, social media ambayo ina act sana ni TikTok. Biashara ziko kule, madawa ziko kule, na zatusaidia kusema kweli. Sasa ina depend wewe unachagua njia gani. Utakuta mtu ameingia live sahihi saa 1, saa 3 ashaaga. Swali ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweka wapi? La tatu ni kuendeleza dua kwa mzee wetu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa Muhammad. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Allahumma la Sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al huzna idha shi'ta sahlan faj'al umurana kullaha sahlan faj'al umuraha kullaha sahlan. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa'idna min mujibati nadama wa sallallahu